Salamu za Kalvari katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mtazamaji wangu, asubuhi ya leo umeweza kuamka namna gani? Nami hapa ninaamini ya kwamba umeweza kuamka ukiwa salama, na kama unaweza kuwa unatazama ukisema ya kwamba Mungu ninaomba ukaweze kunifikia, Mungu ninaomba ukaweze kunikumbuka kwa sababu ninaumwa, kwa sababu nimeweza kuamka nikiwa katika makao ya hospitali, niko hivi na vile, kuna hiki na kile ambacho ninapitia na ni kingumu mbele zangu. Mtazamaji wangu, huwa nakukumbusha ya kwamba ukaweze kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ameweza kukubariki na huo uhai, na pia uendelee na kumuomba ukiwa na matumaini, ukijua ya kwamba ipo siku na Mungu anakusikia, Mungu anakujua, Mungu anakutazama, na hayo ambayo unapitia asubuhi ya leo, ipo siku ambapo utaweza kuona ya kwamba Mungu ameweza kukujibu, Mungu ameweza kukuonekania na Mungu ameweza kuyatatua yote. Basi karibu katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka ambapo mtumishi wa Mungu Pastor Esther Kituva ataweza kuendelea na kutufundisha neno lake Mwenyezi Mungu kutokana na ile neno tu ya upendo. Karibia karibia ili tukaweze kubarikiwa pamoja.
Mtazamaji wa Undugu TV, asubuhi ya leo na kukaribisha mara tena katika kipindi hiki chetu cha Manyunyu ya Baraka. Ni matumaini yangu ya kwamba unaendelea kukariri juu ya upendo wa Mungu ambao tumesema ya kwamba ni wa ajabu kwetu, na tukajua ya kwamba upendo wa Mungu kwetu ni wa kibinafsi. Asubuhi ya leo tutaendelea kutazama upendo wa Mungu, na asubuhi ya leo neno kuu ni kwamba Mungu anakupenda jinsi ulivyo. Mungu anakupenda jinsi ulivyo. Kitabu cha Warumi sura ya 5 mstari wa 8. Biblia inanena nasi, bali Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi. Tuombe. Mwenyezi Mungu, Mungu ambaye unatupenda sana, tunakushukuru ni kwa ajili ya upendo wako ambao tunaendelea kunena. Asubuhi njema tunajikabidhi mikononi mwako, kwa maana hakika upendo wako kwetu ni wa kibinafsi. Na asubuhi ya leo unanena nasi ya kwamba unatupenda jinsi tulivyo. Nena nasi na tusaidie kupitia neno lako, katika jina la Yesu Kristo Bwana aliye Mwokozi wetu. Amina. Biblia mahali ambapo tumesoma, bali Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi. Mungu anakupenda jinsi ulivyo, maana hata wakati tulikuwa tungali wenye dhambi, Mungu alikuwa anatupenda. Na hata wakati huu jinsi ulivyo wewe ambaye hujamkubali huyu Mungu, ambaye hujakubali upendo wa Mungu, neno la Mungu linatuhimiza asubuhi ya leo ya kwamba Mungu angali anakupenda jinsi ulivyo. Limpeana mwanawe Yesu Kristo akafa ni kwa ajili ya dhambi zetu, akafa ni kwa ajili ya maovu yetu, akafa ni kwa ajili ya kutusaidia katika mwenendo wa maisha yetu ya kiroho. Kwa hivyo, kwa kuwa Kristo alikufa ni kwa ajili yetu, hii ni onyesho na dhihirisho ya kwamba upendo wa Mungu kwetu, anatupenda jinsi tulivyo. Wakati huu wa ujio ambao tunafurahia na tunajiandaa sana na tunafanya mambo mengi, tunanunua manguo mazuri, tunaenda outing, tunafanya mambo ambayo ni ya kufurahisha mioyo yetu. Ningependa ujiulize, je, ninakumbuka Ninajua katika moyo wangu ya kwamba Mungu ananipenda jinsi nilivyo? Maana tunaweza waza na kutenda mambo mengi sana ya kujifurahisha, lakini tukose kukumbuka ya kwamba kunao upendo wa Mungu ambao unatupenda kila siku, kila wakati. Neno la Mungu litusaidia asubuhi ya leo tuweze kujua ya kwamba Yesu alikuja ni kwa ajili yetu, na anakupenda tu jinsi ulivyo, jinsi ulivyo. Haijalishi uko namna gani, anakupenda hivyo. Hauhitaji kubadilika au kufikia mahali pazuri ndio ufike kwa Mungu. Mungu atakusaidia na kukufikisha mahali pazuri. Unahitaji tu kukubali toleo la Mungu la kumpeana mwanawe kwa ajili yako, na useme ndio ili uwe na uhusiano mwema na huyu Mungu. Mtazamaji wangu, ninataka kumaanisha nini? Unaweza jishughulisha kwa mambo kuyafanya ili wewe mwenyewe ufikie kujiweka katika hali ambayo unaona inastahili. Lakini asubuhi ya leo tungali tunakumbushwa ya kwamba jinsi tulivyo, njoo kwa Mungu. Njoo. Njoo kwake jinsi ulivyo, maana anakupenda hivyo. Jambo lingine ambalo ningependa ulifikirie sana ni kwamba asubuhi ya leo upendo wa Mungu ambao anakupenda nao, anakupenda jinsi ulivyo, na ni kwamba upendo wa Mungu kwako ni neema tu. Ni neema, ni neema. Hakuna kitu ambacho unahitajika utoe. Hakuna kitu ambacho unahitajika ufanye zaidi ya kukubali upendo wa Mungu katika maisha yako. Hivi asubuhi ya leo ni kukuhimiza ya kwamba ni neema tu ya Mungu ndio itakusaidia kufikia mahali ambapo Mungu anakutaka. Upendo wa Mungu kwetu ni wa thamani. Hivyo ni wa thamani sana. Tuutunze. Tunza upendo wa Mungu. Unapofanya mambo msimu huu wa ujio wa Kristo, ni maombi yangu ya kwamba fikiria, kariri upendo wa Mungu. Waza sana juu ya upendo wa Mungu, jinsi anavyokupenda, jinsi ulivyo. Hivyo tunza upendo wa Mungu kwako. Fanya mambo ambayo yanamfurahisha, mambo ambayo yanampendeza. Endelea siku baada ya nyingine kutembea katika upendo wake, kuukaribia ule upendo wake. Tamani maisha ambayo ni ya kumpendeza huyu Mungu. Tunza upendo wa Mungu kwako, maana ni wa thamani. Acha kujihukumu. Wakati mwingine tunajihukumu, ninaona ya kwamba mimi mambo ambayo nimeyafanya siwezi nikakubalika. Mungu anakupenda jinsi ulivyo. Acha kujihukumu. Yuko aliyekufa kwa ajili ya dhambi zako na anakupenda jinsi ulivyo. Njoo kwake, sema ndiyo kwa msamaha wa dhambi asubuhi ya leo. Rejea kwake, sema ndio na utapata msamaha wa dhambi. Kubali huu upendo wa Mungu ambao anakupenda kila wakati jinsi ulivyo, na hakuna haja ya kuhangaika tena. Njoo, tulia katika upendo wa Mungu, maana Mungu anakudhamini sana. Mungu anakupenda sana. Mungu akusaidie mtazamaji wangu, siku yote tembea ukijua ya kwamba Mungu anakupenda jinsi ulivyo. Usiwe na kujiwekea shaka, kujihukumu, kujiweka katika mawazo ambayo unaona ya kwamba haustahili. Mungu anakupenda jinsi ulivyo. Njoo kwake, kubali msamaha wake wa dhambi, kumbatia upendo wa huyu Mungu, naye atakusimamisha, atakutia nguvu, na siku moja utasema hakika Mungu ni Mungu ambaye ananipenda. Bwana alibariki neno lake. Tuombe. Mwenyezi Mungu, Mungu wetu, Mungu ambaye unatupenda jinsi tulivyo, tunasongea mbele zako ni kwa ajili ya msamaha wa dhambi zetu.
Sisi hukutenda dhambi kwa njia nyingi, kuwaza kwetu, kujifikiria kwetu, na hata kutenda, na tunaomba Mungu tusamehe. Asubuhi ya leo pokea shukrani zetu, kwa maana tumejua ya kwamba ulitupenda jinsi tulivyo, unatupenda jinsi tulivyo, na utazidi kutupenda jinsi tulivyo. Pokea shukrani zetu. Tunakuomba Mungu tusaidie kufikia Mungu msamaha wa dhambi zetu. Tusaidie kujielewa, tuache kujihukumu na kuona ya kwamba hatuwezi kubalika mbele zako. Katika jina la Yesu Kristo, Bwana aliye Mwokozi wetu. Amina.
Mtazamaji wangu, ni kweli kabisa Mungu anatupenda jinsi ambavyo tulivyo. Tulikuwa wenye dhambi, tulikuwa hatufai, lakini Mungu akatupenda kabisa, na upendo wake ulikuwa ni ule mkamilifu, mpaka akafikia mahali akaweza kumtoa mwanawe wa pekee ili akaweze kukufa msalabani. Ni kwa sababu yetu, ni kwa sababu akaweze kutukomboa, na ukombozi tukaweza kuupata. Hivyo basi Mungu anakupenda jinsi ambavyo ulivyo. Ulikuwa mwenye dhambi, akaweza kuturehemu kwa sababu ya huo upendo. Mahali ambapo umefikia, usije ukajichukia, usije ukasema ya kwamba mimi Mungu anawezaji nikumbali, mimi huwa nakaa hivi na vile. Mungu aliweza kumtoa mwanawe ni kwa sababu yako, ni kwa sababu yangu. Bado kuna wakati ambapo unaweza tu kujiamulia ukaweze hata na kumpokea Yesu Kristo awe mkombozi wa maisha yako, kwa sababu huo upendo wa Mwenyezi Mungu bado upo na uko kabisa, na huo upendo ni mkamilifu na anakupenda jinsi ulivyo. Basi nikijua ya kwamba umeweza kubarikiwa na hilo neno ambalo tumeweza kubarikiwa nayo asubuhi ya leo, ninakuomba ya kwamba ukaweze kulitia maanani na ukaweze hata nawe kuendelea na kupenda wengine, kuendelea na hata na kuwafundisha. Na ni siku ambayo naomba Mwenyezi Mungu ili neema yake ikaweze kukutosha mahali popote pale ambapo upo. Bye bye.